Mtazamaji wa Manara TV, hawa ni wananchi wa mtaa wa Mama Kibonge ambao wameandamana katika eneo hili wakilalamikia stendi yao kufungwa bila kuwepo kwa utaratibu maalum, na kama ambavyo unaona barabara zimefungwa huku wananchi wakilalamika barabara hii ama stendi hii ifunguliwe. Sasa nahitaji hapa nizungumze kidogo na wananchi wao watuambie, lakini kabla ya kuzungumza nao, kama ambavyo unaona wameandamana kwa wingi wakipinga kufungwa kwa kituo hiki, na kama ambavyo unaona kule wanamgambo wamesimamia shughuli hii wakizuia wananchi wasipande ama wasiendelee na shughuli zao katika eneo hili. Kama ambavyo unaona wananchi wanashinikiza stendi hii ya Mama Kibonge ifunguliwe, kama ambavyo unaona.
Shida yetu bwana, sisi tumeambiwa hapa hamna kituo. Kwa hiyo kama hakuna kituo, tumeambiwa tulazimishwe tuingie kule ndani. Ndani tunaenda. Sasa nashangaa wameweka hapa mawe tena ya nini? Kama sasa ndani tunaenda. Shida nini tena wameweka mawe ya nini?
Na walioweka haya mawe ni watu gani?
Hawa weka mawe mimi sijawajua kusema kweli. Naamka asubuhi nakuta mawe hapa yashawekwa. Alafu tunaambiwa hapa hamna kupakia.
Lakini hiki ni kituo cha Mama Kibonge kilichoko hapa Buza.
Ndio kituo cha Mama Kibonge hiki.
Kituo cha Mama Kibonge ndio hiki.
Wanashinikiza mwende wapi?
Wanashirikiza maana kwenda maana sababu sijajua msingi kitu gani.
Yaani umesikia mheshimiwa? Ni hivi, hawa hawataki hapa sisi tupakie, au sio bwana? Wanataka daladala kwa Mama Kibonge zikashushe kule ndani. Mtu akitoka Gongo la Mboto sijui Mbezi akashushe wapi? Ndani, asishuke wapi? Kwa Mama Kibonge. Tukauliza hivi kwa sababu gani na kati hiki kituo, au sio bwana? Wao wanachokisema kwamba ni vipi? Hapa hakuna kushusha tena. Umeona bwana? Kushusha na kupakia wapi? Kule. Sasa kule ikifika saa 12 kule ni giza chochoro. Umeona bwana? Gari kule zinaenda vipi? Zimeona vizuri. Tukaambieje basi kama mnataka zibeni basi stendi moja. Hii ya kwenda mjini iacheni iwe huru. Wale mabwana wamekataa mpaka kuna siku ilitokea ugomvi pale. Umeona bwana? Walivyoona vile sasa wakaona bora wakang'oe kibao pale. Tunakuja kwa mkaa asubuhi kuna mawe yameweka hapa. Umeona bwana? Hatujui sababu ni nini. Yaani wote wanatimuliwa. Waende wakafanya kazi wapi? Zimeona vizuri? Kule ndani hakuna biashara ya kufanya. Unaweza kumchukua mama aende kule ndani aweke ndizi, nyanya, anamuuzia nani? Zitaoza tu. Umeona bwana? Hapa ndio sehemu yetu sio kufanya biashara. Wakina mama wanapata tabu sana hapa. Hebu ili kwa kaeni kwanza chini mliangalie lipo vipi. Zimeona vizuri bwana? Huu ni unyanyasaji kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi. Sisi ambao wanampenda kwa wao, au sio bwana? Sasa je, kama mtu sasa hivi unamfanyia fujo mwananchi mpiga kura, unategemea nini? Atapiga kura tena hapo? Umeona bwana? Kwa hiyo nyinyi mmekuja, kaeni ili kwanza mliangalie hili swala ni la uchaguzi, uchaguzi kwanza upite. Wakishapo viongozi madarakani wao ndo waje wafanye mambo yao. Wao vigezo vyao, oh kuna foleni, kuna Keko kule kaka, kuna foleni kule. Kama wao mabingwa kutoa foleni waende Keko. Si kuna foleni kule ndugu yangu, au sio hivyo? Waende Keko kutoa foleni. Umeona bwana? Sasa hivi juzi kuna foleni hapo mzee wangu, foleni magari hayapiti. Jana nimekaa mpaka saa 6 usiku kuna foleni hapa kwa sababu ya mawe haya. Mpaka juzi kuna kiongozi kapita hapa, katoa hela upande wa pili kule bwana, yetueni ya mawe 15,000 hii hapa hii. Katoa hela mawe imetolewa kwa pembeni, imevunjwa imewekwa pembeni. Sasa ustaarabu gani? Umeona bwana?
Unasikia bwana kiongozi? Sisi hapa si wafanyabiashara, tumepanga tuna frame hapa. Hasa hizi frame tuliziweka na kuja kukodi huku na tunalipa kodi ya serikali. Tuweka zile kodi hizi, tulichukua hizi frame kwa sababu ya kulipa kodi kutokana na watu wanaoshuka hapa. Hao watu wanaoshuka hapa ndo wanaofanya sababisha sisi twende tukachukue mikopo tuendeshe biashara zetu. Hizo biashara zenyewe sisi tunazozifanya na sisi tumekopa. Na pia wakati tumekopa wao angalia hasa kwamba tuna watu wangapi nyuma yetu na kwenye eneo hili tuko watu wangapi. Kumbuka eneo hili wanaosema kwamba watu wasishushiwa hapa, hapa kuna vibanda vya boda boda, kuna boda boda, kuna meza za wa mama, kuna nani vya mama ntilie, kuna fremu, kuna bajaji, sawa, kuna Tigo Pesa. Wote hawa tunategemea watu wanaoshuka hapa. Alafu leo hii kule hawajatuandalia mazingira mazuri. Alafu isitoshe kipindi hiki ni kipindi kibaya. Kipindi hiki ni kipindi kibaya kwa chama chetu.
Mimi ni mwanachama wa CCM. Hao wanapokuja kumnyanyasa mwananchi, baadaye unakuja kumwomba kura, utamwambia nini? Akikwambia mimi sikutaki, tutapata nguvu ya kuja kuomba kura? Hatuwezi kupata nguvu kuja kumwombea Samia kura kutokana na unyanyasaji wa namna hii. Sawa, na sisi ni wanachama wa CCM na tunatetea chama chetu. Hawa watu tunakopa wote hapo, karibia wengi sana wafanyabiashara wadogo wadogo, tunaendesha maisha yetu kwa mikopo. Sawa. Sasa wao wanakuja hapa wanatumia nguvu zao na migambo na nini. Tumewaambia kama hili swala ni la kisheria, serikali bungeni bajeti kwa ajili ya kujenga hivi vituo. Sawa, bajeti ilikaa bungeni kajenga hivi vituo vya daladala, kituo huku kingine kule. Ni bajeti ya TANROADS. Hao TANROADS ndio wamejenga, wameweka hivi vituo. Kama hivi vingekuwa sio vituo halali tusingekaa, sawa, watu wasingeshukia hapo, lakini vituo halali. Kama ni stendi kule, jengeni stendi katika mazingira mazuri. Daladala ipaki hapo, tujue kabisa kule kuna daladala ya Kawe inapaki, daladala ya Gongo la Mboto inapaki, daladala ya Makumbusho inapaki kule, ya Mwanagati inapaki kule, na sisi pia tutaenda kule ndani. Lakini eneo hili linabeba watu wengi sana. Wapo bajaji wako wanategemea hawa watu hawa wanashuka hapa. Leo unawaambia kwamba watoke, wataendesha vipi maisha? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi wananchi wa eneo hili tunawagoma, lakini hatujamuona hata kiongozi wetu hata mmoja ambaye aidha ni mwenyekiti au diwani kuja kututetea au kuja kutusikiliza kwamba mbona wananchi wangu wananyanyaswa. Umeona? Sasa hizi habari mpaka tumfikishie rais. Sisi hatuna uwezo wa kwenda moja kwa moja bungeni au Ikulu kwenda kumwambia rais. Sawa? Ndio maana tuna nyie, kwa sababu nyie ndio wawakilishi wa serikali pia. Kwa hizi taarifa tunajua, tuna imani kabisa rais itamfikia, na sisi waache kutunyanyasa kwa sababu tunategemea kumchagua Mheshimiwa Rais Samia. Sawa, tunategemea tumchague tena ili aendelee kutuongoza. Lakini kwa mienendo hii hapa, mtu mwingine akija kutushawishi kwamba tumchague yeye, atatutetea, atatupigania, lazima tutageuka, tutamwacha yeye. Hebu tusaidieni hili swala lipigwe marufuku mara moja. Hatutaki kulisikia na sisi hatutaki kumwaga damu. Sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakati mwingine tunakuwa na miemko ya maisha. Kwa wakati mwingine mtu akija hapo unampiga mtu jiwe, uende polisi au uende kwa magereza ukafungwe kwa sababu ya ujinga wao. Tunaomba lifanywe kazi.
Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Naomi Charles.
Tuambie.
Naitwa Naomi Charles.
Karibu.
Sisi ni wafanyabiashara hapa kwa Makibonge. Wao wanatuzuia sisi tusifanye biashara hapa kwa Makibonge. Mimi naomba kujua kwanza tunaenda wapi? Sawa. Na kama tunaenda kule, kwanza wao wenyewe wakaangalia ile eneo jinsi walivyolitengeneza. Kwamba stendi, yani kama kile ni soko au ni stendi, cha kwanza. Alafu cha pili, kule wametengeneza mazingira, yani ile eneo wametengeneza stendi, alafu masoko wameweka mwishoni. Sawa. Hiki kituo kuna sisi tunawauzia wengi ni watu wanaenda Buza huko, alafu wengine wanakaa mashine ya maji. Sawa. Wanavozuia watu wasishuke hapa, ina maana sisi tunapata riziki wapi? Hilo la pili. Alafu kitu kingine, sawa ndio kama wao ni serikali na wameamua, lakini watutazame na sisi, kwa sababu sisi hapa ndo tushazoea kupata riziki, na kama kule wanaona ni sehemu sahihi, basi waruhusu haya magari kwanza yaende, na wao wenyewe watengeneze utaratibu kule kwanza unyooke, alafu sisi tutafata wenyewe kwenda kule. Umeelewa? Yaani watengeneze utaratibu kwanza kule ukae umenyooka, alafu sisi wenyewe tukiona hapa riziki haipatikani, wenyewe tutaongoza kwenda kule. Lakini kwa sasa hivi kusema tu tutoke from nowhere bila sababu, nani anaweza kufanya hivyo? Hivi sehemu hamna mtu ambaye anaweza kujua, yani hapa fulani anauza biashara hii, niende nikachukue.
Umetosha. Mama karibu.
Naitwa Mwanaeli Adamu, mfanyabiashara kwa Mama Kibonge hapa. Tunaiomba serikali kituo cha kwa Mama Kibonge kifunguliwe, watoe mawe yao waloweka. Sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wanatunyanyasa, wanamgambo wamejaa kama wote, wanatutishia maisha. Wametuambia saa 5 wanatufunjia meza zetu. Tutaenda kula wapi? Wengine tuna watoto wadogo jamani, hatuna waume. Tunatafuta hapa hali ya chini ndo tupate kula. Leo hii mnafunga kituo, sisi tutaenda kula wapi? Mama Samia mwanamke mwenzetu, tuonee huruma. Tunapata tabu Mama Samia. Tumechoka, tumechoka na kwanza tunadhalilika. Usione upo juu sasa huko tunaanza tunanyanyasika. Mama Samia tusaidie, kwa wanafanya biashara kwa Mama Kibonge. Tuendelee kulisha familia zetu, wenzio tuna watoto wadogo, hatuna kwa kuwapeleka. Watoe mawe yao, tufanye biashara zetu na abiria washuke kama kawaida, kituo kiendelee.
Mama unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwajuma Yusufu. Tunaomba jamani, Mtusaidie. Sisi kila siku tunanyanyaswa, kila siku tunapigiwa kelele, migambo kila siku, tunahamisha vitu tunapeleka huku na huku. Tunachoka kila siku. Wenyewe wanatunyanyasa kwa sababu gani? Kwa Lulenge wamekaa wametulia, Buza kanisani wametulia, maeneo yote wametulia. Sisi wanatusumbua kwa sababu gani? Sisi hatuna haki. Hao wengine wana haki lakini sisi hatuna haki. Sisi hatuhusiani na stendi. Tunahusiana sisi tuko ni soko. Soko halihusiani na stendi. Stendi ya magari, soko ni soko. Kwa nini wanatuhangaika tupeleke kule?
Na kuna taarifa yoyote mlipewa kuhusiana na kufungwa kwa kituo hiki?
Ndio hawajatupa.
Mlipewa taarifa?
Hapa hatujapewa taarifa ya kufunga kituo, hatujapewa. Sisi tumeona wameleta mawe wameweka ili magari yasisimame. Kwa hiyo jamani, mtusaidie. Kama ili kiongozi imetoka juu tujue kabisa imetoka juu, kama ni watu wengine tujue. Sisi tunataka tujue kabisa anayetaka kutuzuia ni nani?
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Ahmed Ali, mkazi wa Buza na miaka kama 25. Kitu cha ajabu kinachotusikitika wananchi wa kwa Mama Kibonge, kituo chetu kuondolewa na kupelekwa pembezoni ya mji. Na hapo unapopelekwa tumeambiwa tukapande mabasi, sio mwisho wa kituo. Ina maana ukipanda hapo basi liende Buza kanisani. Kuna vituo viwili kutoka hapo, unatozwa nauli ya shilingi 500. Ukitoka hapo tena unapelekwa mjini, unatozwa nauli ya 600 kule 600, jumla 1200. Alafu kituo hiki ndio kituo mama. Kule walikoenda kujenga kwa niaba ya kituo cha madaladala. Kile kilijengwa kituo kwa niaba ya mabasi ya kwendayo mkoa. Waziri mkuu kaja mwaka juzi mwishoni akakikataa, akasema fanyeni jambo lingine, lakini sio store, akilinganishi kabisa na hadhi yake. Walichofanya ni kufungua nini magenge na fremu. Sasa fremu leo hii biashara inamfuata mwananchi, hatoki mwananchi kwenda mapolini kwa ajili ya kufuata kwenda kununua nini nyanya, kitunguu au kwenda kuwekewa vocha. Watu wameenda kule wameua misingi yao. Umeelewa? Leo hii wanachoamua kutumia nini mabavu kuwapeleka kule wananchi. Sisi tunasema kule hatuendi kupanda daladala. Na wenye madaladala wamesema sisi tunaenda. Tukiwakuta abiria tukukupelekeni Buza kanisani tunakuchajini hela. Sasa kweli kwa awamu hii tuliokuwa nayo na kipindi hiki cha uchaguzi na hii serikali ya mama msikivu katufurahisha mengi, GCR kila mmoja anampongeza mama nini. Leo manispaa wanakuja kumharibia mama. Kile kituo kimekopa bilioni 11. Sasa wanazitafuta hela za kuzirudisha kwa nguvu. Huwezi kumkamua mtu mwananchi mlalaloi ambaye mtu anauza vitumbua, mtu anauza leo mandazi, mtu leo chinga anataka aende mjini kule akatafuta japo kwa 3000. Hii ndio la kwetu, kilio chetu.
Na kufungwa kwa hii stendi au ya Mama Kibonge hapa, kuna taarifa yoyote ambayo mlipokea kwamba mjiandae kuhamia stendi nyingine?
Hapana, tujapewa, na hii sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza waliamua kuwafungia Buza kanisani, magari yote yaishie pale yaondoke. Buza kanisani wakaandamana, wakagoma, mpaka mkuu wa mkoa akaja akawaambia magari yafike mwisho ya Buza. Walivyoona kule sasa imeshindikana, watu wa kule ndio wamelifanya ile ambalo la kutuumiza sisi kwa watu. Leo hii mtu anatoka hapa saa 8 ya usiku au saa 10 anaenda kule mabondeni, kama sio kumtazalishia uhai wake nini? Kituo gani kinakuwa mapolini? Kituo kinafuata wananchi kutoka barabara ya Mwinyi mpaka hapa ndio kituo hiki kimoja. Unakihamisha hiki unakipeleka tena mapolini. Wakazi wa hapa, wakazi wa mashine ya maji wanakitegemea kituo hiki, unawapeleka kule waende wakakabwe. Tuna kero nyingi tu ya kutufanyia manispaa, wanaacha kero zao za msingi. Leo hii barabara ikiharibika gari moja, barabara hii haipitiki. Kuna barabara hii ya mashine ya maji, hii ndio inaofaa, inaenda mpaka Debs Corner. Wangeitatua basi kutujengea hiyo hizo hela walizokopa bilioni 11. Umenelewa? Lakini leo hii wanakuja kuveka mabomu, wanatulipua sisi wananchi. Na huu kipindi cha uchaguzi wanataka tuichukie serikali bila sababu. Hilo ndo la kwetu. Naomba Mheshimiwa Rais asikie, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa asikie hilo. Hatuna ugomvi na serikali, ila tunachotaka ni serikali itutendee haki, sio inatuburuza wanavyotaka wao tu. Hii sio wakati wa kuburuzana sasa huu. Ndio hilo sisi tunachotaka wananchi.
Mwanzo tulianzia Biola mpaka hapo wote. Lakini sasa hivi kwa nini ing'ang'aniweke pale pale?
Pale inakuwa ngumu sisi kwetu, sisi hapa tuna majukumu mengi. Sasa hivi tuna shida nyingi hapa, tuna mambo kibao yani wanavyotufanyia. Kwa kweli Mama Samia kama unatusikia, naomba utusaidie. Ili swala kwetu lishakuwa gumu. Tunashindwa sasa tufanye biashara sasa hivi. Tuna sasa tunakaa roho juu tena tunaangalia hawa wanapitia hapa, hawa wanapitia hapa. Ili swala sisi kwetu gumu. Tunaomba msaada wake Mama Samia, viongozi wa chini walisimamia ili swala kwanza. Na sisi tukae tufanye biashara. Na afu na kipindi hiki nacho sio kizuri nacho kwa sababu ya chama chetu. Basi watusaidie basi ili swala liwe linyoke.